MCL Digital.
Kwa misingi ya ukabila, udini au hata fitina za kirejareja hawatavumiliwa, bila kujali ana nafasi gani ndani ya CCM. Wote tuko sawa katika kusimamia haki. Kama una cheo, cheo hicho si mali yako, ni mali ya wanachama. Ukitumia vibaya, tutakushughulikia. Kama una pesa zako umezipata kwa sababu CCM imeweka mazingira kupata utajiri huo, ukitumia pesa zako vibaya, tutakushughulikia. Kama una elimu yako, CCM imewekeza mpaka ukapata elimu na mashahada mengi, ukitumia elimu yako vibaya, kwa kiburi, kwa jeuri, kunyanyasa watu, utashughulikiwa. Hatuhitaji kuhujumu juhudi za kutumia utajiri wetu kuweza kubadilisha hali yetu. Hapa Lushoto kwa mfano, mimi ni mara yangu ya kwanza kufika. Unaweza ukaona utajiri wa mazingira tulionao hapa.
Na utekelezaji wa ilani. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mengi nimekupatia jana na ningependa tu niseme kwa sababu nimefanya ziara kwenye baadhi ya maeneo na kero kubwa ambazo zimekuwa zikijitokeza ni swala zima la upatikanaji wa umeme kwenye vijiji vyetu na vitongoji vyetu. Hili ni moja ya mahitaji makubwa ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi, na wewe kwa sababu ndio msimamizi na unaelekeza serikali, tuna uhakika utachukua ili serikali iendelee kuielekeza ili iendelee kuleta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa upatikanaji wa umeme kwenye vijiji vyetu. Katika wilaya ya Bumbuli au halmashauri ya Bumbuli, kati ya vijiji 83, 53 vina umeme na miongoni mwake viko baadhi ya vitongoji havina umeme. Katika wilaya hii kwa maana ya halmashauri ya Lushoto viko vijiji 123 na 64 vina umeme na ndani yake viko vitongoji havina umeme. Kwa hiyo tuna imani Mheshimiwa Katibu Mkuu, kadri ambavyo umekuwa ukisimamia serikali kwa karibu, jambo hili utalipa uzito unaostahili. La mwisho, napenda kukupongeza, tunafahamiana siku nyingi, umeendelea kusimamia maslahi ya wanyonge na hata hasa watu ambao wako kwenye ngazi ya chini, maslahi ya wafanyakazi, maslahi ya wakulima, maslahi ya watu ambao wanaonekana kudhulumiwa. Mimi nataka nikiri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, almost kila mwezi napokea message zako zilizopungua 20, na tangu jana umefika Tanga, jana peke yake nimepokea message 3, na leo alfajiri nimepokea message 3. Na moja ya message kubwa kwenye wilaya hii ni mgogoro wa shamba la mnazi, upotevu wa fedha. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Katibu Mkuu, message zote ulizokutumia waheshimiwa ulinielekeza, na zingine ulitumia mwenyekiti na rais wetu alinielekeza. Tumeshakamilisha uchunguzi, na moja eneo ambalo lilikuwa linaleta utata ni baadhi ya forgery ya watu waliosign signature katika baadhi ya document zilihitaji uchunguzi wa kitaalamu, kwa maana fingerprint biometric test, na jambo hilo limekamilika na leo ripoti inaletwa mkoani. Na uhakika ndani ya wiki na wiki ijayo wale wote waliohusika na upotevu wa zile fedha wataenda kwa mkato ili waweze kujibu tuhuma zao. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nirudie tena kukushukuru.
Subscribe MCL Digital.